Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited. Za wakati huu mtazamaji wa J&R Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali. Pointi ya msingi kabla ya yote, fanya kusubscribe ili uwe kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, na pia fanya kutufollow leo kwenye Instagram kama @jrmtitatv, na tuna akaunti mpya ya Instagram kama @jrmtitatv TZ. Tunapewa udhamini mkubwa sana na J&R Mtita Unisex Salon. Baadaye nitakupa habari zao kamili kuhusiana na J&R Mtita Unisex Salon. Matokeo ambayo wanayapata Simba Sports Club yamekuwa si rafiki sana na mashabiki wa timu hiyo. Mbali na mashabiki wa timu hiyo, hata mabosi pia ambao wanaendesha Simba Sports Club wamekuwa kikerwa na kitendo cha timu hiyo kudondosha pointi kwenye mechi za ugenini, na wamekubaliana kwamba hakuna namna, dirisha dogo la usajili lazima watumie pesa timu irudi kwenye ubora wake katika baadhi ya maeneo. Sasa moja kati ya interview ambayo ameifanya Barbara Gonzalez ilikuwa na Mwanaspoti. Barbara amesema kwamba, ambaye ni afisa mtendaji mkuu wa Simba, jambo la kwanza uongozi wamekubaliana kutenga pesa ya maana ili kuwasajili wachezaji watakaokuwa wanahitajika hata wakiwa na mikataba na timu nyingine, na watafanya pia uamuzi mgumu ili kuwapata hao wachezaji. Barbara amesema dirisha dogo la usajili mara nyingi wachezaji wazuri wanakuwa kwenye mikataba, kuwapata inahitaji pesa ndefu kuvunja mikataba yao. Kutokana na hilo basi wao wanakwenda kufanya hilo, yani wanaenda kufanya maamuzi magumu sana. Amesema wanahitaji wachezaji wapya wachache kwenye ubora na wenye ubora mkubwa sana wa hali ya juu ili kuongeza makali ya timu hiyo haswa kwenye mzunguko wa pili pamoja na kufanya vizuri katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa Barbara mbali na hilo akaongeza kwamba sasa hivi kwamba mashabiki wa Simba wanatakiwa kuwa watulivu, kwani uongozi haupo tayari kuona timu hiyo inashindwa kufanya vizuri kwenye mashindano yoyote msimu huu. Wanalazimika kufanya hivyo ili kuweza kufanya vizuri na watafanya kila ambacho kinawezekana. Tunafahamu kwamba mechi iliyopita dhidi ya Mbeya City kuna baadhi ya wachezaji hawakuwepo. Mmoja kati ya mchezaji ambaye hakuwepo ni Sadio Kanouté, na kiungo wa Simba huyo Sadio Kanouté amekosekana kwenye sare ya 1-1 dhidi ya Mbeya City ugenini kutokana na majeraha ya goti, na amefanya mazoezi tayari siku mbili hizi kuwakabili Polisi Tanzania Jumapili uwanja wa Ushirika Mosi ambapo ni siku ya leo. Sasa Kanouté miongoni mwa wachezaji waliopo katika kikosi cha Simba kule Moshi. Kukosekana kwake kwenye mechi ya Mbeya City, nafasi yake ilichezwa na kiungo Jonas Mkude. Sasa kikosi cha Simba kimekuwa na madhaifu baadhi ya maeneo, na tunajua kwamba mara kadhaa Kanouté akikosekana, Mzamiru Yassin, Clatous Chota Chama pia huwa anacheza, lakini kumekuwa na mapungufu, yani asipokuwepo mtu mmoja tu basi eneo hilo linakuwa halipo vizuri. Inawezekana Simba wakaenda kuziba mapengo hayo kwenye safu hiyo ya kati pale eneo la kiungo, au ni vipi? Basi tutarajie kwenye dirisha dogo Simba kufanya maajabu kama vile ambavyo amesema Barbara Gonzalez. Unadhani Simba wapi wafanye marekebisho kwenye kikosi chao? Maoni yako tuachie hapo chini, lakini pia fanya kugusa alama ya subscribe ili uwe kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, na pia fanya kulike na kutufollow kupitia ukurasa zetu za mitandao ya kijamii kama Instagram ni J&R Mtita TV, Facebook ni J&R Mtita TV, yani Facebook page, na pia TikTok tunapatikana kama JR Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali na tunapewa udhamini mkubwa sana na J&R Mtita Unisex Salon, ambapo sasa hivi wakazi wa Shangwe pale Kigamboni huduma zimeongezwa. Na Shangwe Kigamboni pale Shell ukifika kuna saluni mpya kabisa ya J&R Mtita Unisex Salon. Huduma ambazo zinapatikana pale Shangwe ndizo huduma ambazo pia zinapatikana saluni zote za J&R Mtita Unisex Salon. Kama ukifika Buguruni, Rozana mkabala na kuta za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali, Mikwambe Kigamboni, Kibada Kigamboni, pia na saluni zote ambazo zinapatikana kuna huduma mbalimbali kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, yani Jumatatu Ijumaa, siku zote katika wiki huduma zinapatikana saa 2 kamili za asubuhi mpaka 4 kamili za usiku. Watembelee kwenye Instagram kama @jrmtita, @officialjrmtita_unisex. Uwe na siku njema.
Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited, ungepata usalama wako na mali zako. Hakuna hasara yoyote ungeipata kwa tukio la kihalifu. Emaco Security Systems Limited wangedhibiti yote hayo. Wanajihusisha na shughuli zote za ulinzi kwenye maeneo mbalimbali kama makazi ya watu, makanisa, maduka, yadi na kadhalika. Pia wanafunga CCTV cameras. Wanafanya kazi kwa umahiri, uweledi na uaminifu kudhibiti matukio yote ya kihalifu na kuhakikisha usalama wa mteja na mali zake. Wanapatikana Uhuru Road, Buguruni Rozana. Wapigie simu namba 0753599377 au 0687717190. Email emacotanzania@gmail.com. Emaco Security Systems Limited. Ulinzi wako ni jukumu letu.